Haleluya. Unajua mtu kuvunja madhabahu ni kazi, eh? Mtu anayevunja madhabahu lazima ujikague kwanza. Je, niko safi na Bwana? Ndio maana watu wengi wanachomolewa kwenye madhabahu, hazivunjwa, wanawachomoa kwenye madhabahu. Lakini mlima wa moto tunavunja hiyo madhabahu inayokushikilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 13 mstari kuanzia wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana. Pigia mstari hapo, kwa neno la Bwana, pigia mstari. Anasema akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisema penye madhabahu akifukiza uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akisema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana. Tazama, madhabahu ikapasuka na majivu yaliyokuwa juu yake yakamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu hiyo kwa Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake alionyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika sawa na ishara aliyotoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mtu wa Mungu hana jina, alitoka Yuda akaambiwa nenda Betheli ukaongee na madhabahu tu, uiambie madhabahu maneno haya na haya, halafu kisha urudi. Mtu wa Mungu akaenda Betheli, akafika kwenye madhabahu, akaingia madhabahuni, akaanza kuongea na madhabahu. Wakati anaongea na madhabahu, mfalme yuko madhabahuni anafukiza uvumba. Bwana asifiwe sana. Mfalme alikuwa ni mfuasi wa Baali, anafukiza uvumba. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu akatoa neno la Bwana kama Bwana alivyomwagiza, akasema, huyu nani ameingia mpaka madhabahuni, hajui mimi ni mfalme, hakunisalimia, hebu mkamateni. Aliponyoosha mkono, mkamateni, mkono ngwajara, mkono ukaondoka. Akalia tena, akasema, mtu wa Mungu, niombee basi kwa Mungu wako, niombee, niombee kwa Mungu wako, mkono wangu urudishwe. Mtu wa Mungu akamwombea na mkono ukarudishwa. Mpe Bwana makofi mazuri kabisa. Bwana asifiwe.